BMG pamoja daima.
Waheshimiwa watendaji wa serikali, mbele yenu tupo viongozi wa kutoka CCM mkoa wa Mwanza, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa wa Mwanza. Na leo ni Chama cha Mapinduzi ndiyo pekee chenye ilani. Ni chama pekee chenye ilani ya chama ya utekelezaji 2015 2020. Kwa hiyo viongozi hawa walio hapa leo ndio wenye wajibu wa kukagua na kuangalia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo tumekuja na viongozi hawa wa mkoa wa Mwanza ambao tumeanza ziara hii kama alivyoeleza katibu, na leo tupo hapa Magu kujionea mradi mkubwa wa maji ambao unagharimu karibu bilioni 16. Kwa hiyo sisi tumefarijika, tumekagua mradi huu, na kwa niaba ya viongozi wenzangu wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa wa Mwanza wamepata kuuliza maswali mbalimbali, maana swala sio tu maji, lakini tumejionea ni maji safi na salama. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa kwamba kilio kilichokuwa Magu sasa, wakati wa kampeni kilio kilikuwa ni maji, maji, maji. Sasa wakazi wa Magu na tunao uongozi wa kutoka Magu, ningependa kama kuna maswala yoyote wanataka kuuliza, watu wa Magu wanaweza kutusaidia zaidi kujua, maana tunakuwa tunapokea taarifa ya utekelezaji kwa maandishi, lakini leo wamekuja kujionea wao wenyewe, na tunaamini sasa swala hili la kumtua mama ndoo kichwani limefika mahali pake. Na kwa Magu ilikuwa ni historia, lakini chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujua umuhimu wa maji Magu, mradi huu umeshatekelezeka na tumekuja kujihakikishia wote, kwa kweli mradi umefika mwisho. Sasa matarajio yetu kwamba sasa wana Magu wanaenda kupata maji kama ilivyo tulivyojionea wenyewe. Isiwe tu tumeona, lakini kule bado kero ya maji itakuwa inaendelea. Ni matarajio yetu kazi nzuri aliyofanya Mheshimiwa mbunge, lakini Mheshimiwa Rais na watendaji wote wa serikali yanaenda kuleta manufaa kwa wananchi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza na wajumbe wa halmashauri kuu tunashukuru wote ambao mmetuongoza kuanzia mwanzo, watendaji na maafisa wa maji tumeshukuru, tumejionea wenyewe. Tunaendelea kusisitiza kama maswali ambayo yaliibuka kwamba waongezeke ulinzi, maana swala la maji kule vyanzo vya maji tumeona ulinzi kama wanavyosema ni vizuri kuongeza ulinzi kuhakikisha, pamoja na kwamba kuna maabara za kupima viwango hivyo, lakini ni vizuri kudhibiti, maana yanaenda kutawanyika. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba muendelee kuchapa kazi na mmeaminika kwenye serikali, na awamu ya tano ni nidhamu. Kwa hiyo tunawapongeza sana, kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru sana.